Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Saa 9 ananipigia simu mama yake saa 9 leo, anasema Malcom hali yake imebadilika ghafla, analia, ananiuliza nifanye nini. Nikamwambia tulia, nikamwambia ipigie simu tena ile ambulance ije imchukue, alafu nikampigia simu Dr. Osati tena, nikamwambia bana, yule mgonjwa bana Malcom hali yake imebadilika, kwa sababu muda wote kule Tiba Hospital pale Upanga tulikuwa na Dr. Osati. Dr. Osati basi akasema sasa mleteni Muhimbili. Kwa hiyo wale ikaja ambulance, mimi nikachukua usafiri, mimi nikatangulia Muhimbili. Kwa kuwa walikuwa na ambulance wakatupita saa 10:10 hiyo sasa, ile kutafuta usafiri mpaka kumpata saa 10:10. Na yeye mama yake aliponipigia simu kuniambia kwamba hali yake imebadilika, alichoniambia ni kwamba alikuwa kama amekata kauli, lakini yuko ana hema na nini, alikuwa kama anakoroma hivi. Kwa hiyo nadhani tunafika Muhimbili emergency pale, na mimi nimefika niko pale, pale Malcom akawa ameshafariki. Na nilipomuuliza dereva nikamwambia unadhani ni wakati gani, kwa sababu dereva na nesi walikuwepo, walikuwa naye pamoja na mama yake. Nikamwambia unadhani wakati gani? Akaniambia bwana, huyu tumetoka nyumbani tumemwekea, nadhani walisema oxygen, alikuwa yuko anahema. Nadhani kabla hajafika Muhimbili pale ndiko ambako umauti ukawa umemkuta pale.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.